Hachagui mimi. Hapo muulize Mungu, nafasi yangu ni ipi? Ugomvi wa watu kwenye makanisa sio kana kwamba umewazidi, nafasi wanagombania. Kuna watu hawajui nafasi zao. Usipojua nafasi yako utagombana na washirika wote, utamaliza. Utagombana na mwenyekiti wa mama, utagombana na makamu mwenyekiti wa mama, utagombana na katibu wa mama. Yaani wewe shida nafasi hauna. Kwa unataka nafasi za wengine. Kaa kwenye nafasi yako. Daudi alizungumza kwenye Zaburi, anasema katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye Bwana akanitikia, akaniweka panapo nafasi. Kwenye familia una nafasi muhimu, lakini hujatambua kwamba wewe ni muhimu. Kwenye ukoo wenu, hata kama ni mtoto wa mwisho kuzaliwa, hata ni mjukuu, una nafasi. Ukishaokoka tu wewe una nafasi kubwa kuliko ambao hawajaokoka.
Amen.
Huwa nawatoleaga mfano mimi tu. Mimi kati ya watoto ambao mimi mama yangu ni wa pili kuzaliwa. Na mama yetu mkubwa, alafu mama yangu amefuata. Lakini kati ya wajukuu ambao wamezaliwa na mama zetu, mimi ndio mjukuu pekee inaonekana naweza nikaongea kitu familia ikaelewa nimeongea nini. Sema amen. Hata tukikutana tu kwenye misiba, wajomba zangu wanaanza kuniambia, wanasema, "Hey, umefika mchungaji, tunaomba wewe mwenyekiti wa kikao." Mimi nasema huyo mwenyekiti namfaa kwa sababu mchungaji anaongea sana.